Mimi ni survivor wa cancer, cervical cancer. Nilipatikana na cancer 2019 na nilitibiwa. Matibabu ya cancer haikuwa rahisi kwa sababu cancer gharama yake iko juu. Ilibidi niuze vitu zangu zingine ndio nitibiwe. Na ukienda hospitali haiwezi, hiyo SHA haiwezi cover matibabu yote ya kansa, ni kwa muda tu. Lakini baadaye unarudi unatumia pesa yako. Mashini za hospitali saa zingine umeenda, kama mnavyojua kansa ukianza kutibiwa hakuna kusimama. Saa zingine unaenda hospitali unakuta mashini hazifanyi kazi, unaenda nje unaenda saa zingine haina pesa. Sasa tulikuwa hauna pesa. Sasa tulikuwa tunaomba serikali kama inaweza simama na wagonjwa wa kansa. Wagonjwa wa kansa wanaumia katika Kenya hii, hata kwa dunia mzima. Sisi watu wa kansa tumeachwa, hakuna mwenye anatushughulikia vilivyo, kwa sababu matibabu bado tunajinunulia dawa, gharama zote sisi ndio bado tunajifanyia. Kama mimi nilitumia pesa mingi, nilipoteza mpaka kazi, hata kwa sasa bado niko chini. Kwa sababu kansa ikikuja, wengine waliuza shamba, wengine waliuza magari, wengine waliuza. Lakini hata kwa sasa bado watu hawajakuwa sawa, gharama ya kansa bado iko juu. Sasa tunaomba serikali, hizi vitu zenye zinaitwa sigara, mambo na pombe, kwa nini sitoshe ushuru? Na hii ushuru iwekwe tu specific kwa account ya watu wa kansa peke yao, isipite kwingine. Sisi ndio tuletewe, ndio waone vile wanatusupport. Wengine wanapeleka wagonjwa hospitali, ikifika mahali hiyo SHA pesa yake imerudi chini, mgonjwa ametupwa, amewachwa huko, anakufa. Serikali yetu ako wapi? Mbona tusisaidiwe? Naomba serikali kwa